Asante sana ndugu mwandishi, kwa majina naitwa Mwalimu Japhet Wanda Odira, ni mwalimu katika shule huria ya Ukonga Skillful, ni mwalimu katika idara ya sayansi, masomo ya chemistry na biology. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini pia uongozi mzuri wa Ukonga Skillful chini ya mkuu wa shule Allen Maximilian Tibaigana. Kwanza ninafurahia sana kufanya kazi Ukonga Skillful kwa sababu ni shule ambayo imekuwa ikimsikiliza mwalimu, mwanafunzi, hata pia na mzazi. Kwa hiyo katika upande wa sayansi tumekuwa tukifanya vizuri kuanzia form 1 mpaka form 6 kwa sababu tunazo mbinu nzuri ambazo ni mbinu wezeshi zinazomfanya mwanafunzi asiichukulie sayansi kama vile ambavyo watu wanavyodhania, kwa sababu watu wengi wamekuwa na nadharia kwamba masomo ya sayansi ni masomo magumu, lakini kimsingi ukifika Ukonga Skillful tunazo mbinu ambazo zinakuwa ni mbinu wezeshi na mbinu rafiki kwa wanafunzi. Cha kwanza, unapokuwa unafundisha sayansi ni lazima umfundishe mwanafunzi kumuonesha namna ya matumizi ya sayansi, kwamba akiamini kwamba mimi nikisoma masomo ya sayansi ninao uwezo wa kufanya 1, 2, 3. Kwa akishajua matumizi yalivyo mazuri ya sayansi, na mwanafunzi kimsingi anakuwa anavutiwa kusoma sayansi. Lakini tofauti na hapo pia, mwanafunzi unapokuwa unamfundisha masomo ya sayansi ni lazima uhakikishe umweke kwenye uhalisia. Hapo na maana kwamba ni lazima uweze kumfundisha kwa vitendo kwenye upande wa practicals. Kama mimi mwalimu wa sayansi kwenye upande wa chemistry, kwenye upande wa practicals tumefanya nyingi. Tumefanya practicals za practical tofauti tofauti, mfano tumefanya volumetric analysis, tumefanya qualitative analysis, pia tumefanya kinetics kwa upande wa O level. Pia kwenye upande wa advanced na penye practicals tumefanya za kutosha kwa ajili ya kuandaa wanafunzi wetu ili kuweza kukabiliana na mitihani mbalimbali. Lakini pia tofauti na idara ya sayansi, Ukonga Skillful iko vizuri kwenye upande wa idara zingine, idara ya uchumi kwa maana ya kwamba masomo ya biashara, bookkeeping, commerce na masomo mengine. Lakini pia kwenye upande wa sanaa, Ukonga Skillful imekuwa na mazingira rafiki kwa wanafunzi kwa maana ya kwamba ina mazingira ambayo yanamfanya mwanafunzi awe comfortable, awe na uhuru wa kujisomea, kwa sababu ina madarasa mengi, lakini pia ina huduma mbalimbali, mfano huduma za chakula kwenye upande wa kantini. Mwanafunzi hawezi akatoka nyumbani akakaa kuanzia saa 2 mpaka saa 10 hajapata angalau kifungua kinywa. Haiwezekani, kwa sababu mwanafunzi hawezi kuwa na concentration kubwa kwenye masomo. Kwa hiyo ni lazima apate muda wa kupata angalau kifungua kinywa, chakula cha mchana, na chakula ni kizuri. Kwa hiyo tofauti na hapo, kwenye upande wa michezo, mbali na mimi kuwa mwalimu wa sayansi, lakini pia mimi ni mwalimu wa michezo. Idara ya michezo tumejidhatiti na tuko vizuri. Tuko vizuri kwa maana ya kwamba tuna miundombinu rafiki ambayo inawafanya wanafunzi wawe comfortable kwenye upande wa michezo. Tuna viwanja vya kutosha kwenye upande wa football, kwenye upande wa netball, volleyball, hata pia na basket. Kwa hiyo mwanafunzi anapokuwa amefika Ukonga Skillful anapaswa ajue kabisa kwamba amefika shule ambayo iko rafiki kwa ajili yake yeye. Kwenye upande wa kuabudu, madhehebu yapo na utaratibu upo. Kila mwanafunzi anapata nafasi siku ya Jumatano kwenda kuabudu kwenye dhehebu ambalo yeye anaamini. Lakini pia kwenye upande pia wa michezo, kama nilivyosema kwamba tuna viwanja vya kutosha, lakini tuna mipira tofauti na kuwa na mipira pia tuna program ambayo tunaifanya kila madarasa, tuna interclass competition, pia huwa tunakuwa na bonanza, lakini pia tunakuwa na zile tour kutembelea shule zingine na kufanya competition. Kwa Kwa hiyo huwa zipo hizo na vitu vingine huwa tunafanya. Kwa hiyo mwanafunzi anaposikia Ukonga Skillful asichukulie kama ni kituo ambacho kinatoa elimu ya kawaida. Hapana, ni shule ambayo ni complete na ni shule ambayo ina usajili. Kwa hiyo asiogope. Kimsingi zaidi ni waombe ndugu wazazi, walezi walioko nyumbani, popote wanapokuwa wanaisikia Ukonga Skillful, whether ni kwenye redio kama Tumaini Radio au Wapo Radio, ukisikia Ukonga Skillful una kijana whether amehitimu darasa la saba hakufaulu, inawezekana bahati mbaya aliteleza, inawezekana siku ya mtihani unaweza kuwa una uwezo mkubwa kwa sisi tunaojua kwamba unaweza kuwa unajua kabisa mwanangu ana uwezo, lakini bahati mbaya siku ya mtihani hakuwa vizuri, kwa hiyo akajikuta anapata matokeo ambayo hayakukuridhisha. Bado kijana ana nafasi ya kuifikia ndoto yake. Kikubwa zaidi aitafute Ukonga Skillful popote ilipo, ambapo inapatikana hapa Dar es Salaam, maeneo ya Ukonga Magereza, afike, na naamini kwamba Ukonga Skillful itakuwa ni suluhisho kwake. Nje na hapo, kwa wale ambao pia ni ambao wamehitimu form 4 hawakupata matokeo mazuri, ambao wanataka wasome kidato cha tano na cha sita kwa mwaka mmoja, pia wanakaribishwa. Tuna program tofauti tofauti, tuna program ya English course, tuna program ya computer course zipo pia. Lakini kwa sasa hivi wakati huu tunaamini kwamba watoto wa darasa la saba wanaenda kufanya mtihani wao wa taifa tarehe 13 na tarehe 14. Kwa hiyo niwaombe ndugu wazazi, mahali ambapo ni sahihi kwa ajili ya pre form 1, kwa ajili ya maandalizi ya kujiunga na elimu ya sekondari ni Ukonga Skillful. Usije ukakosea, kwa sababu ukikosea, kumbuka kwamba ili uweze kuwa na nyumba imara lazima utengeneze msingi mzuri. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza msingi mzuri wa mwanao kufikia ndoto yake ya kuwa engineer, kuwa daktari, kuwa pilot na vitu vingine na professionals zingine, pia kuwa mwalimu mzuri kama mimi, ni lazima aweze kupata mahali pazuri ambapo atapata msingi wa elimu na sio mahali pengine. Usikubali kudanganywa. Wakati huu ndio wakati ambao matapeli wamezagaa mtaani, wanahitaji wanafunzi wa pre-form 1. Cha kufanya, fika Ukonga Skillful, mwanao atakuwa sehemu salama. Asanteni sana.